Nasema
Sawa, vipi Gigy mmesameana, mmemalizana Gigy Money?
mimi sina magomvi na Gigy na nimefurahi, nimeona aliposti akionyesha kama ame regret kwa kile alichokifanya, kwa sababu umeona watoto wangu mimi ni wadogo, umeona bana, so itakuwa ni ngumu sana kuwashauri waende wakamfollow Gigy. Watoto wangu ni wa kike, ni wadogo. Gigy ni kama zile movie zimeandikwa over 18. Umeona 18 plus, unaijua? Ndo Gigy. Ni zile movie ambazo zimeandikwa over 18 ndo mnaenda kuanza kuangalia. Za watoto waga zinawekewa PG au makatuni kama hivi nilivyowawekea nyumbani wanaangalia basi. Lakini Gigy ni over 18. Kwa hiyo tumwe. So under 18 mtoto ataharibika.
Sawa, ukuhisi labda hata wewe ulimkosea, kwa sababu hata wengine wanasema kwa nini unamsema, kwa nini hivyo unamdhalilisha kwenye jamii.
Hamna kumzalilisha kwenye jamii. Gigy ni mfano, kwa hiyo lazima utumike kama mfano. Sisi wenyewe tunatumika kama mfano. Mtu akisema akiwa omba omba utakuwa kama Baba Levo elelele, na sisi tumeshakubali kwamba sisi ni mfano, watu kila mtu atauchagua mfano. Kama mfano wangu mimi wa uchawa unanipa mahela, napata mahela kama hivi, Rosea anakuja tuna sign, nachukua mamilioni kutoka kwake. Kama ni mbaya basi, kama ataenda kuchukua ule wa Gigy wa kupanda juu ya meza kucheza mapiano keke keke keke, ni yeye. Lakini sisi tunatumika kama mifano ambao wazazi hawataki watoto wapite hizi njia ambazo sisi tumepita kutafuta fedha. So Gigy na mimi hatuwezi kuepuka hiyo mifano. Mimi Gigy
Japo
au wengi, yani tuko wengi, ni kikundi cha watu ambao mifano yetu haitaki, watoto wao watu hawataki kufuata hii mifano. Ni kikundi kikubwa. Umeona?
Serikali inaamini nyinyi ni sanaa na mnatumia sanaa, yani nyinyi ni kioo cha jamii na mnapaswa kutumia sanaa yenu kwenye kuelimisha na kujenga maadili. Ukisema kwamba nyinyi watoto wao hawatakiwi kuwaiga nyinyi, kwa maana kwamba nyinyi mnachokifanya sio sahihi.
Sisi ni over 18. Yeah. Sisi ni over 18. Kwa sisi ni usiseme tu kama ati kwa sababu movie hii ni over 18 basi watu wasiact movie, haiwezekani. Wakubwa kama wewe tufuate upate hela, tuache njaa ikuue. Kwa sababu sisi tunafanya vitu tunapata riziki. Umeona bana, kama hivi umeona tunapata riziki. Lakini kwa watoto zipo njia nyingi ambazo wanaweza wakapita za kusoma shule, kupata kazi nzuri kwenye mabenki au kujiajiri wao wenyewe kwenye kazi, maisha mengine. Lakini haya maisha ya kutukanwa kutwa kucha kwenye mitandao na kila kitu, haya ni njia ambayo ni option inabidi iwe ya mwisho kabisa. Kwa bora niende huku nitukanwe nipate hela.
Wewe unajutia kwa kwenye hii nafasi hata kama inakupa hela.
Nimefanya hizo nafasi zingine zote nimeshindwa, hii ndio hela ndio inanipa, nijutia wapi?
Baba Levo, labda nikuulize pia, tumeona jana Diamond ameandika Instagram kwamba kwa swala la muziki kwa sasa wamvumilie kidogo, na huku mashabiki wamecomplain sana kuhusiana na swala la Diamond kutoachia kazi.
Umechanganyikiwa wewe, eh? Eh. Yeah.
Unadhani kwamba ni sahihi Diamond kuendelea kukaa kimya kwa kipindi hichi chote, au pengine inabidi agawe madaraka kwa watu kumsaidia kusukuma Wasafi Media?
No, no, no. Diamond tumemzuia sisi wenyewe. Tumemwambia Diamond asitoe nyimbo zake, atoe kwanza kolabo zetu. Diamond ana collab mle ndani karibia 23 sijui.
Lakini kasema
Makolabo ameyajaza mle ndani ya nini? Atoe kolabo zetu ndo aje atoe nyimbo zake. Zile kolabo zetu zitamuonesha uwezo wake ndani mle mle. Wakati inaonesha uwezo, wakati anatusaidia sisi. Diamond Platnumz hamna kutoa wimbo wowote, toa kolabo zetu ndo uendelee na mambo yako. Na akianza kutoa manyimbo yake na matafsiri yake, sisi hatutupa gap tena, hatutapata promo yake. Na sisi tumeenda kumshirikisha Diamond kwa lengo tupate mgongo wake tuondoke.
Ila kama alivyoandika pale, anamaanisha kwamba nguvu nyingi anataka awekeze kwanza kwenye Wasafi Media, Wasafi TV na Wasafi FM, ndio maana ameamua kustop kidogo kwa muziki.
Akitunyima mgongo itakuwaje? Yeah. Yeah. Kwenye Wasafi Media nadhani amebakiza matukio kama mawili au matatu na atakuwa amemaliza. Kutakuwa hakuna jambo lingine lolote. Huko mbeleni tunaenda kwenye Wasafi Festival na nini. Asipotoa nyimbo ataenda kuimba zile zile za mwaka jana, watu nao watachoka naye. Baba lao kila siku Diamond anabidi aachie mawe, na mawe yenyewe anaweza kayaachia haya ya kwetu. Afu akaja kayaimba. Uongo ndugu yangu. Mimi na wimbo ambao nikitoa na Diamond, dunia itasimama. Lakini hatoi. Kwa hiyo mbaki unamwangalia unaona sasa utafanyaje ndugu yangu? Na mimi ni bosi wangu, siwezi kumlazimisha. Siwezi kukorofishana na Diamond eti kwa sababu hajatoa nyimbo yangu, siwezi. Asitoe. Na nitaendelea kuwa naye mpaka milele, amina.
Baba Levo, mimi nakurudisha kwenye issue ya Gigy. Kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na kile ambacho Gigy alikizungumza kwenye Vile ambavyo alidai kwamba wewe like una mwanamke mwingine, kwa maana kwamba Esma.
Mbona hivyo tushaviongea tukavimaliza. Tushaviongea kuhusiana na mambo mengine tumemaliza. Nishajibu maswali yote. Siwezi kukaa na kila siku yeye. Unajua nikizungumza kuhusiana na wanawake wengine, usifikiri Mama Ruby anajisikia vizuri. She feel bad. Anaona kama vile mbona kama vile una ni let down like that. So nishajibu inatosha. Mama Ruby kama hatuweza kukuta ile kauli ndani huku Mama Ruby alininunia. Nje tunacheka ha ha ha, tukirudi ndani ii, ha, ha, ii. Lakini sasa sisi hatuwezi kuachana eti kwa sababu ya maneno ya watu wengine, haiwezekani. Tutaachana kwa matukio yetu yenyewe tukiyaona, ndugu yangu, tunaona hapa sasa hatuwezi kuendelea. Kwa siwezi kuendelea kuzungumzia mambo mengine, nakuwa namvunjia heshima mke wangu.
Na ni kweli aliwachamba kama ulivyosema?
Nampenda, aishawachamba. Sasa nafikiri kwa maisha yetu tunavyoishi, tumeishi zaidi ya miaka 8. Unafikiri hajawahi kuwachamba watu akigundua mtu akanitumia ka message anampenda mume wake? Na kati hapo nyuma walikuwa wanaonekana Baba Levo pua kubwa, siwezi kuwa naye kimahusiano. Sasa hivi kanipendezesha mtoto wa kike, mnaanza kujifatafata. Anajua wanajiletaleta na anawachamba.
Ukikutana na Gigy vipi? Kama
Si safi tu hiyo, Gigy si mwanangu kabisa wa ndani. Hana mimi sina matatizo naye. Labda kama atanipiga, maana yule ana nguvu. Akinipiga ajue kuna kitu kinaitwa mawe. Yaani anipige sehemu hamna jiwe, hamna nini. Kwa kweli mimi nakimbiliaga kwenye mawe.
Sio jela.
Mimi nakimbiliaga kwenye mawe. Kwa hiyo yeye ajue kabisa, atafute sehemu ya kunipigia ambako pako clean, hamna mawe, hamna nini. Tampiga mawe Gigy mpaka kichwa kitapasuka kile. All in all, thank you very much. Kwanza mimi kuhusu kunanili kununua suti nishaacha au kushonesha. Nishaacha. Wapo watu ambao kazi yao akisikia kuna sehemu nimealikwa wanaleta suti. Sasa siku ile suti zilizokuja zote zilikuwa ni kubwa. Nisingeenda Ikulu kwa sababu ya suti. Nikaona navaa hii. Umeona bana? Nikashindilia ile ile ilikuwa ni namba 43 sio 40 na ngapi. Na mbona Mheshimiwa Rais aliona niko vizuri tu. Ni nyie ambao wanafiki wa Zantik ndio mmeona kama suti kubwa, ila paka Mheshimiwa Rais kaja hapa kutusalimia, tumekaa pale chini akisema hai watoto wangu na nini na nini, ameona nimependeza, nimewaka. Wewe unafikiri ningekuwa nimevaa suti msurumbwete wale usalama wa taifa wangeruhusu nipite kwenye ile gate? Acheni unafiki, suti iko vizuri na nitaivaa tena mara mbili ndio kama sijananili. So I'm good mdogo wangu. All in all we are good, na naomba muendelee kumsupport Rose, also Rose Chocolate. She's beautiful, ni mzuri yeye mwenyewe binafsi na ana roho nzuri na maokoto yapo ya kutosha.
Sawa, Baba Levo, mimi na moja. Juzi uliahirisha birthday party yako.
Yeah.
Bosi wako alikuwa anaumwa. Ana uhakika ni Diamond. Hali ya Diamond ikoje sasa hivi na party lini?
Diamond yuko vizuri na siwezi kusema ugonjwa alikuwa anaumwa, lakini yuko vizuri, alipata tu shida kidogo, lakini jana niko naye ofisini, bosi wangu yuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo party yangu inapangwa na yeye. Siwezi kuandaa birthday party eti mkajirundika nyie, hamna zawadi, hamna chochote. Unamsubiria tajiri ili uokote. Sasa eti birthday ya Baba Levo Diamond hayupo. Hivyo unaona ingekuwa na maana hiyo?
Haina maana.
Eti Rose. Haiwezekani. Lazima awepo pale akate keki, kuna lolote anaweza kaongea, unaweza kutaka lupoka hata kiwanja nini, mtu ukaokota.
Mimi nakumalizia kwangu Baba Levo, alikuja juzi jana. Kile kiatu vipi wewe ulikionaje?
Kile kiatu ndivyo kilivyo. Ni sawa na baadhi ya jeans, unaweza ukavaa jeans ambayo imechanika tangu kiwandani. So huwezi kusema eti anavaa majinsi ya kuchanika chanika, utaonekana wewe hauendani na fashion. Kile kiatu fashion yake iko vile. Umeona bana? Na kinauzwa bei kubwa sana. Lakini kilivyo ni kama kimepauka, kama kijapauka, lakini naye kwa nini alivaa kile? Unajua ni mtu anataka kuleta heka heka ya kuanza kumjibia maswali yake. Viatu viko vingi, kwa nini usije hata umevaa hata jezi zako za ukipa tukaondoka na kijiji? Kuja vya ukipa akavaa vya mpira, hongo ndugu yangu. So all in all, ni mambo yake.